Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo, huu hapa ni wasaa wa kuzitazama zile ambazo zimetrendi na kukiki sana katika habari za michezo hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kubwa, kubwa zaidi kwa siku ya leo ilikuwa ni Simba Day, siku ambayo imewakutanisha mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club, ambapo leo ilikuwa ni siku yao ya kuazimisha kilele cha siku ya Simba Day, na mambo makubwa yameweza kutokea, tukiona utambulisho wa wachezaji na performance tofauti tofauti kutoka kwa wasanii ambao walikuwa wameandaliwa. Lakini si hivyo tu, tumeona game kibao ambazo zimechezwa, maveterans wa Simba, lakini pia Simba Queens. Tumeona pia game ya Simba Sports Club na APR kutoka nchini Rwanda. Lakini kabla hatujafika huko, katika hizo surprise zote ambazo nimekutajia, kuna moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuzungumziwa na kutrend sana katika mitandao ya kijamii, hasa wakati anatambulishwa Kibu Denis, mchezaji ambaye kwa siku mbili tatu hivi ameleta gumzo sana katika mitandao ya kijamii na watu wamekuwa wakimzungumzia sana juu ya mshike mshike ambayo ilikuwepo kusajiliwa katika klabu hiyo ya Simba Sports Club, lakini pia akatimka akaenda huko Norway ambako alikuwa ameenda kufanya majaribio katika moja ya klabu ambayo inashiriki ligi kuu nchini Norway. Lakini dili halikushindikana kwa sababu Kibu Denis ameshindwa kukizi vigezo ambavyo walikuwa wanavitaka. Lakini ni kwamba issue imeshindikana, ni kwamba Simba wamehitaji kiasi kikubwa cha fedha ambacho wangeweza kumuuza mchezaji na kiungo mshambuliaji huyo tunamzungumzia Kibu Denis Prosper. Moja kati ya vitu ambavyo kwa leo sasa vimetrend kuhusiana na kiungo huyu ni moja kati ya jinsi ambavyo ametambulishwa na jinsi ambavyo ameweka ishara kama ni kuomba msamaha juu ya kila ambacho kilikuwa kinatajwa kuwa ni usaliti, yani kwamba amesajiliwa katika klabu ya Simba lakini pia akatimka huko Norway katika kwenda kufanya majaribio katika klabu nyingine, kiasi kwamba kama Simba wangeweza kutimiza mazungumzo na klabu hiyo, ina maana kwamba Kibu angesepa na asingekuwepo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kuna ishara ambazo Kibu Denis mwenyewe alikuwa anazifanya na kuzionyesha alipokuwa akitambulishwa na alipokuwa akiitwa na afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ally. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeleta gumzo sana katika mitandao ya kijamii na watu wamesema kwamba ni busara kubwa ambayo ameifanya Kibu Denis, kwa sababu baadhi ya mashabiki walikuwa wameshaanza kuingiwa na hasira juu ya kitendo ambacho alikifanya, lakini kwa ungwana sana, ukiachilia mbali performance ambayo ameionyesha katika uwanja, lakini hiyo tu ishara ya kuomba msamaha juu ya yale yote ambayo yalikuwa yanaendelea katika siku mbili hizi imeonyesha kwamba ni utimamu wa nidhamu kubwa ambao amefanya Kibu Denis leo katika siku ya kilele cha Simba Day, wakati anatambulishwa katika kikosi ambacho kitahudumu kwa msimu wa 24-25 katika klabu ya Simba Sports Club. Bana, yalikuwepo mengi ambayo yameendelea kuhappen kwa kipande hiki hapo, na sisi tumesimama kawaida katika kukuletea kila update ambazo zimeendelea kuhappen. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare, utakuwa umekwenda pamoja na sisi. Na hii hapa zipo nyingine zinakuja, endelea kuwa nasi. Bye bye.